Bana, tukiwa tunazungumza kwenye zile update mbalimbali na zile story ambazo zimegonga vichwa vya habari ulimwenguni kote, ni kubadilishwa kwa tarehe na maeneo baadhi ya show ya Harmonize USA Tour in Worldwide, ambako amebadilisha baadhi ya maeneo, hatofanikiwa tena kufanya zile tarehe. Hii ni JR Online TV, nyumbani kwanza kikwetu kwetu. Mimi ni DJ Dodo, entertainer wako. Las Vegas walikuwa wanapokea show tarehe 23 mwezi wa 9, itabaki hivyo hivyo. New York City tarehe 1 mwezi wa 10 itabaki hivyo hivyo. Los Angeles tarehe 9 mwezi wa 10 itabaki hivyo hivyo. Inakuja kubadilika kwa Sweden, inakuja kubadilika lakini pia kwa Canada na Europe ndiko ambako imebadilika. Yani Canada, Europe, Sweden ndo timetable imebadilika kwa sababu ya COVID restriction. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa tayari wamekata tiketi hawatafanikiwa mpaka wasubiri more dates to be announced kuhusiana na COVID-19 restriction. Maeneo mbalimbali yanatofautiana kwa sababu countdown ya USA tour kuna sehemu ambazo sio population sana, lakini tukija kwa masuala ya Canada, Europe, population ni kubwa kiasi kwamba ni ngumu Harmonize kwenda pale na kumake it normal kama ilivyokuwa huko kwa Phoenix, Arizona, Ohio na sehemu zingine, yani inakuwa ni tofauti kwa kweli. Lakini ni kwamba Harmonize ametoa hiyo posti pia na yeye, lakini pia Mjerumani ametoa hiyo posti, na Mjerumani akasema sio kwamba no more shows katika hayo maeneo, no, yani hizo shows zitabaki zipo, lakini tarehe zimetofautiana. Kwa hiyo watasubiri timetable na watasubiri wapewe update na more information kutoka kwa nani wa afya ambao watawaongoza, watawaguide kwamba wafanyeje ili kuweza kuendeleza hizo show maeneo ya Canada na Europe kwa sababu ya population ya watu. That is the difference ambayo nakupa kati ya sehemu ambazo Harmonize alikuwa anazifanya hivi nyuma na ambazo ataendelea nazo kama New York City, Los Angeles, Idaho, Minnesota, Syracuse, New York. Ni tofauti na Sweden, Canada na Europe. Ni tofauti sana. So Harmonize pia aliweza kushare hiyo post akaandika, "Blood people in Canada and Sweden. So sorry to tell you that I'm not going to make it for our current schedule date due to COVID-19 restrictions. So I will update all my beautiful loyal fans as upon the new tour dates. To everybody who got the ticket ready, trust me, I'll be there in God's plan, inshallah. So yes, promoters in USA, it is now time. Let's fill up the available date. Check with my guy DJ Stormy 6. Let's go. Las Vegas 24th, 9th New York City itakuwa tarehe 1 mwezi wa 10, Los Angeles tarehe 9 mwezi wa 10, Boise Idaho tarehe 15 mwezi wa 10, Minnesota tarehe 22 mwezi wa 10, and more and more in Syracuse, New York City tarehe 23 mwezi wa 10. More dates to be announced, ambazo ndo hayo maeneo ambayo wao wenyewe wanasubiri mwongozo kutoka kwa information updates za kiafya kwa COVID-19. Tunajua ni janga kubwa sana, na Harmonize by the way amebahatika sana kupata show na bado ili timbwili bado linaendelea, ni hatari. Yani amebahatika sana na tunasema congratulations kwake. Mimi ni Tatina wako Ania, na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.